Mali Makame, vipi mwanangu?
Yeah, poa kama kawaida, fresh.
Shwari? Ndio unaingia nini?
Ah, mimi hapa nina wiki niko hapa.
Ah, una wiki. Wewe umekaa kama mwenyeji mwenyeji, hata jezi sioni uwanjani hapa saa hizi.
Yeah, wiki ya maandalizi haya, maandalizi ya kuhakikisha kwamba Mwarabu anapotea.
Ah, maandalizi.
Ya, anapotea, lazima aende kwanza nani huyu. Lazima atafika Asia ndo arudi kwao.
Eh?
Kwa hii tiba tulioandaa hapa.
Eh?
Hatujaja kwa bahati mbaya hapa Amani.
Eh.
Tumekuja kwa ajili ya kusaka pointi tatu. Tumekuja kuonesha ukubwa, tumekuja kuwadhihirishia kwamba usahihi wao wako sahihi kwa kuwa wanatuogopa.
Nani wanawaogopa?
Timu zingine kwenye kundi letu. Kwenye kundi letu sisi ndo timu namba moja kwa kuogopa, tishio.
Ah. Nyinyi ndio tishio kwa wote? Bana we.
Kwa sababu yao wanatuogopa sana kwa sababu si timu ndogo.
FAR Rabat wanawaogopa.
FAR Rabat na Yanga, FAR Rabat underdog kwa Yanga.
Ah, FAR Rabat kwa Yanga. Eh bwana we.
Kwa sababu Yanga Afrika tuko poti namba 2.
Ni kweli?
FAR Rabat tuko poti namba 3. Kwa hiyo FAR Rabat wanalalamika kwamba michuano ya CAF ni migumu.
Ah, kitaalamu ni mdogo sana.
Michuano ya CAF ni migumu kwa sababu huwezi ukapangiwa Al Ahly, wanasema huwezi ukapangiwa Yanga, kundi moja na wao. Nafasi yao kila wakiangalia FAR Rabat haionekani ya kwenda hatua ya robo.
We ya kuvuka.
Ya, kwa sababu anamtoa nani FAR Rabat, anamfunga nani?
Eh.
Kama Yanga Afrika sisi tuko juu zaidi.
Eh.
Ya, kwa hiyo sasa kama tuko juu zaidi, wakimwangalia Ahly na sisi tunalingana.
Eh.
Kwa hiyo kuna tofauti ndogo tu ya poti sisi na Al Ahly. Lakini naye tumemwambia wajiandae wale walikuwa poti namba 1 kwa sababu na sisi tunaenda juu.
Ah. Mnakimbia huko.
Tunakwenda juu. Kwa hizi timu ambazo sisi tumepangwa nazo, bahati mbaya kwao msimu huu.
Kwenye poti namba 1 ilibaki kidogo tu Simba angeingia huko.
Hapo Simba asingeingia kwa sababu ninavyokueleza hivi, Simba mara mwaka wa mwisho kukanyaga poti namba 2 ni huu.
Berkane angetetema kidogo Simba ange. Eh.
Msimu ujao Simba ni poti namba 4, namba 3.
Ah, yuko na nafasi ya 5 Afrika yule.
Nakwambia Simba huyo, Simba sijui Simba nini, ni Simba Afrika. Huyo mara ya mwisho kukanyaga poti namba 2 ni huu msimu. Lakini msimu ujao hawawezi kukanyaga poti namba 2 kwa sababu wanakwenda kufanya vibaya kwenye michuano hii.
Lakini yuko nafasi ya 5 ujue. Eh. Hawagusi kabisa. Ah.
Lile kundi la Simba, Simba hakuna nafasi yake pale.
Lile.
Watu tunamuona labda yule nani sio ile Alibamako sio ndo anaweza akapenya, lakini sio Simba. Kama kuna bahati ya mpira basi anaweza akapita yule Real Bamako.
Ila sio Simba.
Simba, Petro Atletico wote timu za kawaida.
Eh. Nyinyi ndio wanasema mmeogopa mkaamua kuachia na uwanja. Kiwanja cha baba, chumba cha baba kile, watoto mnahama vyumba mnakula chumba cha wageni.
Unajua kuna kauli na kuna maneno yanasema kama hauna uhakika wa kwenda robo finali usitengeneze jezi mpya.
Eh. Ah, hiyo kauli si imeshapitwa na wakati.
Ehe, kama sasa watu bado kauli zinaishi, na sisi hatuwezi kukaa uwanja mmoja na timu ambayo haina uhakika wa kwenda hatua ya robo finali tu.
Eh. Kwani wamesema wao ndio hawana uhakika?
Kwa nini timu gani haijatengeneza jezi mpya kwenye hatua hizi?
Kwani Azam wametengeneza?
Mimi nauliza kwenye klabu bingwa hapa, tunazungumzia CAF Champions League kwa Tanzania hawajatengeneza.
Ah, kwenye klabu bingwa. Kwa Tanzania au nchi nyingine pia? Simba Sports. Ah, wao wamebadilisha tu muonekano.
Na wao walisema kwamba timu ambayo kama huna uhakika wa kuvuka hatua ya robo finali kwenda robo, usitengeneze, hauwezi kutengeneza nini jezi mpya.
Eh. Jezi ya Jumatatu.
Sasa sisi tuko serious na hii michuano. Wao hawana uhakika tu wa kuvuka hatua ya makundi kwenda robo. Hatuwezi kukaa na timu ambayo haina uhakika wala malengo ya kwenye Champions League. Kwa hiyo sisi ugonjwa huu wa kukata tamaa huwa unaambukiza, na sisi ndio maana tumejitoa, tumekuja Zanzibar. Timu zilizokuja Zanzibar zote zina uchungu na michuano, zina malengo, na sisi uwanja huu wa Amani hatujawahi kupata matokeo mabaya hapa.
Eh. Kumbe eh. Ah, ndio maana mmekuja hapa.
Ndio maana tumekuja kwenye uwanja ambao tunaweza kumtengeneza mtu yoyote, tunaweza kuinyoa timu yoyote, ndio maana tuko hapa.
Eba tumalizie na hili. Unaweza kunipangia walau kikosi ambacho naamini leo kinaweza kikafanya jambo hapa?
Kikosi tunarusha jezi.
Mnarusha jezi kivipi manake?
Jezi inarusha. Sasa timu ile sasa unapanga ya nini? Ile timu inarusha jezi, atakayewahi ndo anaanza.
Eh bana, akiwa Dennis Nkane ndani.
Anacheza, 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 anacheza.
Kibwana Shomari, Abutwalib Mshery, Farid Musa, Shua Boy.
Mchezaji yoyote atakayewahi jezi leo anaanza. FAR Rabat hao.
Eh.
Kwa namna tulivyojipanga Yanga Afrika, hata ukichukua kikosi B ukiletea hapa FAR Rabat atoki.
Eh. Basi nyie mko hatari sana. Shukrani mwanangu, tukutane baadaye.
Na ukitaka kujua hatari yake, na nakwambia kabisa, na kutolea kodi, goli 3 zimeshapatikana.
Eh. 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 Leo.
Ili la nne hili tumemwachia Pacome, atajua yeye atakakolitoa.
Yeye ndo atachagua. Basi sawa, shukrani baba.
Hapo hapo. Baadaye tusitafutane.
Ngoja nikinaniliwa niwashe. Hao waandishi hao. Kuja kununua tiketi. Bwana, washuhudia mashabiki hao wa FAR Rabat wamejitokeza katika uwanja wa New Amaan Complex nje hapa kutafuta tiketi. Mapema sana majira ya saa 3 asubuhi wameona wakichelewa chelewa mambo yatakuwa magumu, wamekuja kutafuta zao tiketi wamba kabisa hao. Kutafuta tiketi kama ambavyo unashuhudia wanajitafutia tiketi kuhakikisha kwamba wanakwenda kushuhudia mchezo wa hivi leo. Mchezo unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 10 alasiri kwa saa za Afrika Mashariki, na wenyewe kama ambavyo unashuhudia wao ndio wageni. Sasa tunatamani kwenda kushuhudia ile burudani ya mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kundini wapo wananchi Young Africans. Itakuwaje? Wanakwenda kupambana vipi na Young Africans? Kitambo sana Young Africans kucheza dhidi ya timu kutokea nchini Morocco. Sasa safari hii shuhudie itakuwa mechi ya namna gani? Wamejipangaje? Shuhudie kwenye namna ambavyo wamejiandaa. Lakini Young Africans pia naamini huu ni mchezo wao wa kwanza kuanza vizuri kwenye michuano hiyo kama ambavyo wamethibitisha hivyo kupitia kwa msemaji wao Ali.
Hi.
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 Hi, how are you?
What's your name?
My name is Yunus.
Yus from Morocco.
Yunus, yeah. Yeah, from Morocco.
Congratulations. How do you feel?
Yeah, thank you very much. I'm very feeling Dutch. I am not speak very good English Dutch because my country speak French, Arabic. Okay, but it's a beautiful city and people is very nice. Today, my team is win 5-0. Inshallah, 5-0, inshallah.
5-0. Really?
Okay, thank you very much. Nice to meet you.
Thank you.
Thank you very much.
Na kupokea maelekezo machache kutoka kwa kocha Pedro. Tayari ameungana na wenzake katika kuendelea kufanya mazoezi ya mwisho ya kikosi hicho. Tunamwona huyo hapa Faridi Musa Maliki akiendelea na mazoezi taratibu. Faridi Musa Maliki huyo hapa. Asinki tunaendelea kumtazama Balla Conte, kiungo wa Young Africans. Yule pale ni Boka Chadrack Boka, fullback left ya Young Africans, mwamba kutokea kule nchini Congo. Huyu hapa naye yuko na kikosi akiendelea kufanya mazoezi. Sisi hapa Bongo Short tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakupa zile zote ambazo zinaendelea kutokea katika uwanja huu. Yule pale Mo Doumbia, Stefano Doumbia, tunamtazama katika kikosi hiki cha Young Africans. Bila shaka matarajio yanaendelea na wananchi ni kuona wanafanya alama tatu katika mchezo huu wa kwanza kabisa wa hatua ya makundi. Wananchi tayari wengine wameanza safari ya kusogea hapa katika uwanja kwa ajili ya kuja kuiunga mkono timu yao. Ratiba basi tunamtazama
Na mtazamaji wa Bongo TV, kama ambavyo unatazama hapa, hiki ni kikosi cha wananchi Young Africans ambao tayari wamewasili hapa katika uwanja wa New Amaan Complex, na hiki ambapo tunatazama ni mazoezi ya mwisho kabisa kuelekea mchezo wao wa kwanza hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya wapinzani wao AS FAR Rabat, ambao nao pia walifanya mazoezi saa chache zilizopita hapa hapa katika dimba la New Amaan Complex. Wachezaji mbalimbali wanatazamika hapa, tukimwangalia golikipa namba 1 Djigui Diarra yuko hapa, screen protector, lakini